Baada ya hayo mimi niende kwenye maazimio ya kamati. Kwanza kabisa, kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii inatoa siku 90 kwa wizara kushughulikia madeni ya taasisi zote za serikali na zisizo za serikali ambazo zinadaiwa madeni haya makubwa. Maana yake hapa Mbeya tumeona ni mfano tu kwamba Tazara peke yake unakuta anadaiwa bilioni 1.9. Lakini ukiangalia unakuta Tanganyika Packers bilioni 1.4. Kwa hiyo mkoa mmoja wa Mbeya ambao ni sample unadaiwa kwa wale zile taasisi za kiserikali bilioni 5.1. Ni hela nyingi sana hizi. Kwa hiyo mimi nafikiria kama Mbeya iko hivi, ina maana nchi nzima kwenye mikoa zipo taasisi za serikali zinadaiwa. Kwa hiyo kama kamati tunaagiza wizara wahakikishe kwanza wameleta kwenye kamati orodha ya wadaiwa wote wakubwa wa serikali, zikiwemo serikali, taasisi za serikali. Lakini wakileta kwenye kamati mbili, tunatoa hizo siku 90 kwenye zile taasisi za serikali kuhakikisha zimelipa madeni zinayodaiwa na Wizara ya Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini la pili ambalo kamati imeliona ni la maana na inatakiwa kulinani, ni jambo la kuongeza fedha kwenye jiji la Mbeya. Jiji ni kubwa. Pamoja kama wamefanya kazi nzuri, lakini ukiangalia hata fedha ambayo tunasupport bado wenyewe wameendelea kufanya effort zaidi. Kwa hiyo tunahitaji mji huo uendelee kupangwa. Kwa hiyo kama kamati tunashauri wizara, sio kwamba kwa sababu wamefanya vizuri basi tunashauri iendelee kuwapa fedha ili wafanye revolving vizuri, kwa sababu ni waaminifu. Kwa sababu tuna haja gani ya kumkopesha mtu ambaye sio mwaminifu?
Ukusanyaji madeni ya taasisi. Nimesema tulete orodha, tutawapa orodha ya taasisi zote kwa nchi nzima, lakini tutachukua pengine, maana tukisema nyingi zinaweza kuwa nyingi zikajaa kwenye taarifa, wakati taarifa mnayo ina limitation zake labda kwenye kumbukumbu za Bunge, lakini tutawaletea wadeni wote wakubwa, kwa sababu kuna wengine, kwa mfano tukichukulia NALCO, NALCO ana maeneo makubwa ya ardhi alionayo, lakini ana wapangaji wale wa ufugaji wa ng'ombe, na wale ukiwaendea kila mwaka wanalipa, lakini hailipi kwenye wizara, wanachukua wanakusanya, matokeo yake wanalimbikiza madeni makubwa. Ukienda kwenye maeneo kama yaliyotajwa ya TAZARA, uende kwenye reli, uende yani karibu taasisi nyingi za serikali zinadaiwa, ukiacha hizi chache ambazo zimetajwa hapo. Kwa hiyo hiyo orodha tutawapa na tutashukuru, kwa sababu pia mtakuwa mmesaidia serikali kuweza kukusanya mapato na kuweza kufanya kazi zingine.
Katika mwaka wa fedha huu wizara ilitoa malengo ya kwa mkoa wa Mbeya kukusanya jumla ya shilingi bilioni 11 na milioni 600, lakini mpaka sasa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3 na 33 pekee ndio ambazo zimeweza kukusanywa katika kipindi cha mwaka huu wa fedha. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 26 ya malengo yote ambayo yalikuwa yamewekwa ya kukusanya kodi kwa mwaka huu wa fedha. Unaweza ukajiuliza maswali mengi ukitazama lengo na kiasi ambacho kimekusanywa, lakini ziko changamoto ambazo zina ikabili sekta ya ardhi, sio tu Mbeya, hii nadhani ni situation kwa nchi nzima, kwamba pesa nyingi sana kwa maana ya wadaiwa sugu wakubwa ambao wana pesa nyingi katika sekta ya ardhi, wengi ni taasisi za serikali. Katika mkoa wa Mbeya pekee kuna zaidi ya bilioni 15 na pointi zake ambazo ziko nje zilipaswa zikusanywe, na ukitazama takwimu za wadaiwa sugu ni taasisi za serikali. Kama mnavyojua, taasisi binafsi wakati fulani hata na watu binafsi ni rahisi kuwapeleka mahakamani na kushikilia wakati fulani hizo mali na kuziuza ili kuweza kurecover hizo hela za serikali, lakini kwa taasisi za serikali kidogo inakuwa ni ngumu. Huwezi kuuza mali ya taasisi ya serikali ili kuweza kupata kodi ambayo hawajaweza kulipa. Kwa mfano, TAZARA wanadaiwa bilioni 1 na milioni 932. SIDO wanadaiwa milioni 679. Chuo Kikuu cha Mzumbe milioni 245. TARI hawa ni taasisi ya utafiti ya kilimo wanadaiwa milioni 843. Lakini kuna Tanganyika Packers bilioni 1 milioni 411. Kwa taasisi chache hizi ambazo nimechukua kwa mfano, tayari kuna bilioni 5 hapa na milioni 111 ambazo kama tu wangekuwa wanalipa kodi kwa wakati na sio tu kwa wakati, kulipa tu kabisa, pengine Malengo haya tungekuwa tumeshayafikia na kuyazidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru sana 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 wewe pamoja na kamati hii na manaibu mawaziri wetu pamoja na makamishna wetu wa ardhi. Jana tulikuwa pia na Kamishna General Professor De Santos. Niwashukuru sana sana kwa maelekezo yote ambayo mmeyatoa. Sisi tutayatekeleza kwa kasi kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hata yale madeni ambayo taasisi zinadaiwa, inawezekana tulikuwa tujakaa pamoja kidogo kusukuma hili, lakini kwa hili tu Mheshimiwa Naibu Waziri, wenzetu wa maji walileta madeni yao na tumeyashughulikia. Ilikuwa karibu bilioni 2 na milioni 600, mpaka sasa imeshalipwa bilioni 1 na milioni 500. Kwa naamini kabisa hata kwenye ardhi, hebu tukae kwa pamoja tutafute formula. Inawezekana tukamove vizuri na madeni yakalipika. Kwa pamoja tunaweza, na tukienda tofauti tofauti tunaweza tukafeli zaidi. Lakini zaidi niwakaribisheni tena mkoani kwetu Mbeya. Kama mlivyosema mtakwenda kwenye vivutio vingine nje na mkoa wetu, lakini pia msikose kuja tena kwenye mkoa wetu kuangalia vivutio vingine.